Hivi kwema ndugu yangu?
Ni bwana kwema kabisa.
Uko vizuri kaka?
Niko vizuri.
Bwana Ahmed Ally amethibitisha kwamba klabu ya Simba ni kweli wameandika barua kwenda bodi ya ligi kutaka kufahamu ni kanuni ipi ambayo imetumika kuhamisha mchezo kutoka katika dimba la Mkapa mpaka New Amaan Complex. Kwanza hii taarifa umeichukuliaje JB?
Unajua sisi siku zote huwa tunaingia kwenye mitego ya Yanga. Si umeelewa? Yanga wanapenda sana kuwatoa Simba mchezoni, especially inapofikia kwenye dabi. Sasa sisi kama Simba tulipaswa wala wasiandikiwe barua wala wasifanye nini. Twende tuko Zanzibar tukacheze nao. Kwa sababu nguvu ya kushindana nao inaonekana kama hatuna. Huwa mara nyingi tunapinga tunapinga, lakini mwisho wa siku timu inaenda, tunaenda kufanya nini? Tunaenda kucheza. Sasa hii inatutoa mchezoni na inatoa wachezaji wetu mchezoni na inawatoa viongozi mchezoni. Sio, umeelewa? Sasa sijaelewa kuna kitu gani behind the scene. Sawa, ndani ya uongozi wa Simba. Kwa sababu Yanga wana mamlaka ya kuchagua uwanja wa kuchezea mechi yao yoyote. Kuna mechi mbili wanatakiwa wachague uwanja. Sasa kama kaamua kuchagua mechi hii, wewe unampangiaje sasa? Makosa wameyafanya wao, msemaji wao kutangaza kabla taarifa haijatoka bodi ya ligi. Lakini bodi ya ligi si ipo, wao wangedili naye. Lakini sisi kama Simba tunapaswa kuandaa timu yetu kuelekea huko na kukutaka wao. Kwa sababu mechi yetu ipo. Ingekuwa imehamishwa mechi yetu hapo sawa. Lakini mechi yao wao ndo wameitoa hapo, wamepeleka wao Zanzibar. Wao ndo wanaoonyesha hasara kwa sababu wanakosa mapato. Uwanja wa Benjamin Mkapa leo unaingizwa watu 65,000. Mapato kuanzia milioni 400 kwenda juu. Wameenda Zanzibar kwenye watu 8,000 10,000. Mapato ni milioni 100 kushuka chini. Mwenye hasara ni nani? Si umeelewa? Mtu mwenye timu bora ndio atakayeshinda mechi. Kikubwa ni maandalizi na kuwa na slogan yetu ya Simba nguvu moja, kukiandaa kikosi kuelekea kwenye dabi basi. Lakini mara tuna mara hichi huyu azungumza hilo azungumza hilo azungumza hili, mwisho wa siku kama mechi ile ilokwisha, wengine tupeleke, wengine tusipeleke, wengine tupeleke, mwisho wa siku timu inaenda haina maandalizi. Kwa hiyo mimi nadhani kikubwa tu focus kwenye maandalizi. Msemaji wetu atutoe huko tuliko. Achana nayo biashara, tuandae timu kuelekea kwenye hii mechi. Lakini masuala ya kwanza kuzungumza mara sisi tunapinga, mara sisi barua, itusaidii kitu chochote. Uwanja wa Amani ni kuna pichi na uwanja wa nani wa Benjamin Mkapa kuna pichi. Tofauti tu pale ni majukwaa. Huku ataingia watu wangapi, huku wangapi. Lakini kikubwa twende huko wanakokutaka wao, kwa sababu mechi ni wa kwao, wao ndio wenyeji. Na wafuate taratibu za kuiomba bodi ya ligi kwamba hii mechi ipelekwe Zanzibar. Bodi ya ligi kama itajibu na TFF, si tuko tayari kwenda, si ni wasikilizaji tu. Lakini tukianza kufocus katika kubishana bishana hii mechi, mwishoni tutajitoa mchezoni, tutashindwa kuandaa timu, afu mwisho wa siku atatukuta yale yale yalotukuta tarehe 25.
Sawa, JB, una imani na mnyama Simba anakwenda kufuta uteja kwa na Young Africans?
Timu bora hata yani wewe nenda kachukue Brazil ile. Alafu ichezeshe na Tanzania. Tanzania ikae kilimani, Brazil ikae chini. Yaani Brazil yao anapandisha, alafu uone Vinicius Junior kama atakuwa endi kufunga. Sio, umeelewa?
Kama Tanzania iwe juu.
Yaani Tanzania tuwe chini. Yaani Brazil si tuwe juu, Brazil tuwe tunashusha. Brazil wawe chini wanapandisha kilima. Alafu uone Vinicius Junior kama aendi kufunga na Neymar. Sio, umeelewa? Yaani anayejua mwenye uwezo ni ana uwezo. Mimi naamini timu yetu msimu huu iko bora. Simba miaka yote ni bora. Si umeelewa? Isipokuwa sisi tunaangushwa na haya mambo kama haya yanayoendelea. Sasa Simba kwa uongozi wetu ulivyokuwa wa ajabu. Si unaona hivi tumeandika barua mara sijui nini, unashangaa wana focus kwenye hayo mambo. Maandalizi ya timu yanakuwa mabovu. Yanga yeye anajiandaa kashari, Yanga anatuanzishia. Yaani Yanga sio anatumia staili gani tuseme? Kama kicheche. Anakusakizia matako yale yenye mchele, wewe unadonoa donoa, mwisho wa siku kuku anabanwa na ndo Simba anavyofanywa na Yanga. Yanga akiona one week before kuelekea kwenye game ya dabi, huwa kuna vitu, kuna propaganda anazianzisha kwa watu wa Simba mchezoni. Sasa viongozi wetu huenda wanapenda ili litokee tufungwe wa fly, sijaelewa mpaka sasa hivi. Ni propaganda za kitoto tu kama hii. Kama ile tunacheza tucheze, tunacheza tucheze, mwisho wa siku tumekuja sisi hatuchezi kweli, tumekuja tumepeleka timu tumefungwa sisi. Na hii nayo ameshaanza, mechi imepelekwa wapi? Walivyoona wamefeli tu mechi ya kufuzu klabu bingwa, wameanzisha propaganda hii. Akili yao imechi watupoteze, watufunge ili warudishe mashabiki wao mchezoni. Sasa viongozi wa Simba nao wanaingia humo.
Kwani wao wakiamua mechi yao waipeleke Zanzibar, wewe yako mpaka wewe uandike barua upinge, unapinga nini?
Kikapigwe.
Kikapigwe. Kwanza historical background inaonyesha Yanga hajawahi kuifunga Simba mwezi wa Ramadhani. Na Yanga hajawahi kupata matokeo Zanzibar na Simba. Kapata lini?
Mwezi wa Ramadhani.
Mwezi wa Ramadhani Yanga kamfunga Simba mwaka gani? Mechi zote anafungwa yeye Yanga. Yaani amechomoka sare. Sasa kiongozi wa Simba anaogopa nini? Sisi tutakwenda huko.
Ni kama baadhi ya mashabiki pia tumezungumza nao wana hofu katika uwanja ule wa New Amaan.
Haina hofu kwenye mpira. Mimi nakwambia Simba hatufungwi na Yanga kwa sababu Yanga wana timu bora. Au Yanga uongozi wao unayajua mambo mengi kuhusu dabi, no. Simba tunapigishana shoti wenyewe. Na shoti ilikuwa inatokana na hii katiba. Huyu Mangungwe kwa sababu yeye anaifuatilia hii katiba hii ya uwekezaji iwe inyoke, iwafeve wanachama wake. Si umeelewa? Kuondoa ukomo wa wanachama. Mwenyekiti wa bodi atoke 51% na wawekezaji wao watatu. Hii katiba ndio inakuwa inaleta matatizo. Ndio maana sisi tunapigishana shoti ili tufungwe kwenye dabi, ionekane Mangungu hafai, tumfukuze wanachama wa Simba. Tukishamfukuza haya mambo yatasimama, tutarudi kule kule wanakokutaka wao, mwekezaji awe mmoja, wanachama wasisajiliwe tena wapya, mwenyekiti wa bodi aendelee kuwa anatoka upande wa 49%. Ndio lengo lao, ndio kilichosababisha Simba tufungwe na Yanga. Kama katiba imeshapita na hili lishapita, Yanga hatufungi tena. Alopungukiwa na imani aniguse mimi, Yanga hatufungi game.
Niguse nani? Wanatunza receipt.
Otherwise waendelee kumpigisha shoti tisa mwenyekiti aonekane hafai, ionekane hii katiba ndio tatizo. Lakini Yanga hana uwezo wa kuifunga Simba. Simba ana timu bora kuliko Yanga. Misimu yote hii 9 si 8 ya uwekezaji, Simba ana timu bora kuliko Yanga. Nikupe vigezo?
Tupa vigezo.
Mpaka sasa hivi Yanga si tunaambiwa na timu bora. Yanga hajawahi kufikisha pointi 9. Wewe unalifahamu hilo?
9 kwa maana ipi kwenye mchana?
Kwenye klabu bingwa Yanga hajawahi kufikisha pointi 9. Kashafika? Kaishia 8 misimu yote mitatu. Hii misimu tunaambiwa Yanga bora, robo finali amefuzu mara hii. Simba misimu 8 kakosa mara hizi. Ile alotolewa na Yudi Songo na hii ambayo ameshindwa kufuzu. Misimu iliyobaki yote kaingia robo finali yote amefuzu. Na mpaka finali anafika. Simba kashafikisha mpaka pointi 13. Simba hii mbovu tunaambiwa hii pointi 9 iko kawaida kwake mpaka 10. Yanga mpaka leo hii unaambiwa bora hajafika pointi ngapi? 9, anaishia 8. Na msimu aliofuzu ule msimu aliocheza na Mamelodi kuna alichoropoka tu ule Belouizdad ndo Yanga akapita. Si umeelewa? Hiyo saini ya kwanza hiyo. Yanga hajawahi kufikisha pointi 9 kwenye klabu bingwa. Simba ameshafikisha mpaka pointi 13 akaongoza na kundi. Nani bora? Umeelewa? Yanga robo finali ameingia mara hii. Simba ashacheza robo finali 7, 6 na finali 1. Hii misimu tunaambiwa hapo Yanga bora. Si umeelewa? Yanga ana uwezo mpaka leo hii tunaambiwa bora. Ana standard ya kumfunga timu namba 1, namba 2, namba 3 mpaka namba 4. Yanga alishawahi kumfunga nani? Wewe Chapesa, Yanga kamfunga nani? Sasa ubora Yanga anautolea wapi?
Mbona Chapesa?
Si Yanga huyo? Nini? Mbona swali ujibu? Kwa nini Yanga anakosa standard? Maswali mawili niliwauliza watu wa Yanga. Wakijibu haya watakuwa na uwezo wa kufuzu kirahisi. Kwa nini Yanga anashindwa kufikisha pointi 9? Kwa nini Yanga hana uwezo wa kuzifunga timu namba 1, namba 2, namba 3 mpaka namba 4 kwenye renki ya CAF? Yaani poti namba 1 Yanga ukishampangia tu bwana huyu ndio poti namba 1, Yanga sumu kwake. Hawezi kupata hata pointi 3 hapo nyumbani, anakuja kutoa sare au anafungwa hapo hapo. Misimu yote hii mitatu aliocheza Yanga, kamfunga nani? Yanga angekuwa na standard ya kumfunga timu namba 1 mpaka namba 4, Yanga Mamelodi angekuwa kashamtoa, ameshafika nusu finali ya klabu bingwa. Si angemfunga Mamelodi hapa?
Maana hapa angeshinda nyumbani kule angetoa sare, angepita Yanga. Yanga angefuzu ule msimu aliokuwa na National Rally. Msimu wa mwaka jana aloshindwa kupata goli moja tu hapo na MC Alger. Yanga angekuwa na uwezo wa kumfunga mtu wa poti namba 1. Yanga angeenda yeye na pointi 10. Hata hii Yanga angekuwa na uwezo wa kuifunga timu namba 1, namba 2 mpaka namba 3 mpaka namba 4. Ina maana angemfunga National, Yanga angekuwa na pointi 10. Si angeenda? Standard hiyo wana Yanga anakuwaje bora sasa kuliko Simba? Si umeelewa?
Yeye mmeshuka kiwango.
Swala la kuto kufuzu ni kitu cha kawaida sana kwenye klabu bingwa. Kwani Wydad leo yuko wapi? Misimu mingapi ya kuingia mashindano ya kimataifa?
Msimu wa tatu mfululizo.
TP Mazembe yuko wapi? Ndio vile Raja Casablanca yuko wapi? Yaani hayo ni mapito. Si umeelewa? Ni mapito tu. Lakini Simba mapito tunayopitia, tunapitishwa, tupiti wenyewe. Na tumepitishwa kutokana na nini? Kutokana na mwenyekiti wetu ana focus katika kuipigania nini? Katiba ya timu yetu. Sasa hawa waliokuwa pembeni ambao wanapinga waitaki katiba ndio wanampigisha shoti. Sijui umeelewa?
Uelewa vizuri.
Wanampigisha nini? Shoti.
Wanampigisha shoti.
Ili afeli atoke aache kuifuatilia hii katiba ambayo tuliopambana nayo sasa hivi. Na kwa sababu mashabiki wa Simba na Yanga huwa tuna focus kwenye kuangalia matokeo. Sijui umeelewa?
Uelewa?
Sisi tunaangalia matokeo tu. Hatuangalii stability ya timu ili iweze kupata matokeo permanently. Sisi tunaangalia hapa, tuangalie kule.
Ndio.
Sijui umeelewa? Kwa hiyo sisi tunaangalia matokeo. Na ndio maana na hata leo hii ukiangalia Yanga kuna matatizo mengi makubwa, lakini hawayazungumzi. Umeelewa? Hawayazungumzi, wanachoangalia wao ni nini? Matokeo wanayoyapata. Si umeelewa?
Uelewa?
Ndio maana leo unamwona Magoma anaonekana hayuko sahihi, si ndio? Kwa nini anaonekana hayuko sahihi? Kwa sababu matokeo Yanga wanayapata. Lakini ikitokea wameshafeli klabu bingwa, waje ya Simba bu kawapiga, tayari kila kitu kitafanya nini? Kitafumuka. Na ndio maana mimi nasema kwamba Simba inawezekana tukaenda kutia petroli, sawa eh? Tukaenda kutia petroli kwenye nini? Kwenye moto unaofanya nini? Unaowaka Zanzibar.
Sawa sawa.
Ndio maana tunataka viongozi wetu wasitutoe mchezoni, waachane na hayo maswala. Sisi tuandae timu, tufocus kwenye kuandaa timu kuliko kuanza kufocus kuanza kupinga hii mechi imepelekwaje Zanzibar.
Kuna wa kumzuia Buba.
Ah, wewe Buba kuna kitu bwana wewe. Mchezaji kafunga magoli na mchezaji kafunga magoli mawili na timu gani?
Magoli mawili. Mechi moja.
Timu gani? Wamecheza nani? Daraja ngapi?
Ndo mabingwa wale.
We, Haula amefunga magoli klabu bingwa na Petro Atletico na Experience di Tunis.
Tangu ligi imeanza.
Watu wanafunga magoli humo.
Sio
Libe Segwe amefunga goli na Experience. Sasa wewe leo ndugu yangu unazungumzia habari ya Cosmopolitan
wana depo pia GB64. Depo wa moto naye.
wa moto. Tutakuja tutaona tu, lakini kikubwa tunachoangalia sisi.
Mimi najua wewe ni mtu wa football, depo kwanza, depo.
Depo ni mchezaji wa kawaida, ni mchezaji wa kawaida. Ni mchezaji wa kawaida.
Zungumza ki football yeye.
Ni mchezaji wa kawaida kwa sababu magoli, angalia aina ya magoli aliyofunga. Kafunga goli moja tu la kichwa la kubahatisha hivi basi. Goli lingine si la penalti. Umeelewa? Magoli yanayotakiwa kama yale wanaofunga kina Haula, wanaofunga kina nani? Libe Segwe. Tafuta watu wawili watatu kevu. Anzisha pale, twende hapa, ingia ndani, piga. Ndio magoli tunayotaka sisi.
Kitu gani mnasema?
Lakini namba 9 mzuri. Namba 9 mzuri atawasaidia kwa hizo Dodoma Jiji, sio nani, sio nani. Lakini Yanga muhimili wa Yanga ni Pacome tu, bado atabakia Pacome. Na hata hao wachezaji wanaowategemea Yanga, yani Pacome, Max Nzengeli, si wachezaji wanaowategemea.
Wao wanasema
Lakini mpaka sasa hivi Pacome mpaka ana msimu wa pili Pacome hajawahi kufunga goli kwenye klabu bingwa. Unalijua hiyo? Hiyo statistics unayo? Na mimi tu GB64. Pacome ana msimu wa pili hajawahi kufunga goli klabu bingwa. Si umeelewa? Max Nzengeli ana mechi ya 18 mpaka sasa hivi hajawahi kufunga goli. Mechi 18.
Ligi kuu hiyo.
Yaani ukichanganya mechi zote ligi kuu pamoja na klabu bingwa hajafunga goli.
Wana statistics mbovu mno, lakini hazizungumzi kwa sababu waandishi wa habari, wachambuzi wa mpira wote sijui wana nini na Yanga. Lakini Yanga wameweka historia ngumu sana. Pacome ameweka historia kubwa. Misimu miwili ya klabu bingwa Pacome hajawahi kutumbukiza hata goli la offside. Lakini mpaka leo hii anaimbwa Pacome ni bora. Vyuma vimeingia juzi, mtu ana mechi hizi. Mechi tatu ana goli mbili. Hawaimbwi. Hilo Haura. Mechi tatu goli mbili. Libasse Gueye mechi tatu goli moja, assist mbili. Hawaimbwi. Anaimbwa Pacome ambaye misimu miwili, yani mechi 12 za klabu bingwa hana goli, ana assist moja. Mwana muziki huu.
Bwana GB 64 wameanza kukaa na video sasa. Wakiendelea kuzifuatilia zile namna ambavyo anavyocheza Libasse Gueye pamoja na Anicet Oura huko Jangwani. Unaambiwa video zinafuatiliwa kweli kweli, mabeki wanazifuatilia video za hawa majamaa. Pengine labda wameshagundua huenda kuna kitu kiko ndani ya hawa jamaa.
Unajua shida, kuna wachezaji hawakabiki. Wewe leo hata umsomee vipi Messi, Cristiano Ronaldo hata umsomee vipi, Lamine Yamal, Vinicius Junior hata uwasomee vipi hawakabiki. Kuna wachezaji hawakabiki tu natural. Mchezaji anayepigia mguu wa kushoto anayetoka kulia akabiki. Mchezaji anayepigia kulia anayetokea kushoto huwa akabiki. Kwanza hawatulii kwenye position hii. Kushoto yupo, kulia yupo, katikati yupo, pembeni yupo, chini yupo. Hawakabiki hawa wachezaji. Kwa hiyo wanajisumbua. Na unamkaba nani? Walizoea Simba Mpanzu, unamkaba Mpanzu umemaliza timu. Sasa hivi kuna Chama, kuna Libasse Gueye, kuna nani Innocent Aura. Si ndio? Kuna Suleiman Mwalimu. Si umeelewa? Haya, ukishuka hapa kuna nani Liemba. Unamkaba nani kule mbele? Wote ni wa moto. Maana timu iwe na mchezaji mmoja ndio unaweza ukamkaba. Wote ni wa moto, unamkaba nani?
Hope mzee kazi chafu lakini.
Si umeelewa? Mimi ninachoona kuna mtu atomaliza mechi. Kuna beki mmoja atomaliza mechi. Lazima atatoka kwa kadi nyekundu.
Wa Young Africans
Kwa Yanga Afrika. Atatoka na red card. Hatomaliza mechi.
Kwa sababu ya Libasse.
Atatoka na kadi nyekundu.
Kwa sababu ya kumzuia nani?
Ile safu yote ya mbele ile ya Simba. Sasa ile safu ya mbele ongeza na Mpanzu amke vizuri siku hiyo. Na hizi kelele anazopigiwa kwamba ana mapenzi na Yanga anataka aonyeshe. Chama Clatous amke vizuri. Bwana acha masiara.
Bwana, yalizungumzwa mengi kuhusiana na Mpanzu kuwa na mapenzi na Young Africans na mnakwenda kukutana nao vipi GB 64?
Ile kiuhalisia Hans Rafaeli sasa hivi anatoka kwenye tasnia yake. Inaonekana kama uchambuzi ushamshinda sasa hivi. Sasa hivi anaendekeza uchawa. Sawa, kuna wachambuzi kama wawili watatu hivi. Walikuwa wachambuzi wazuri, sasa hivi wanatoka kwenye tasnia zao. Sasa hivi wanaingia kwenye masuala ya nini? Ya uchawa. Sasa hii itaharibu tasnia zao. Mfano unapomzungumzia mtu kama Adam Salamba, sikashapotea sasa hivi. Adam Salamba alikuwa mchambuzi mzuri sana alipokati yuko Azam. Sasa hivi kapotea, si ndio? Kwa sababu Dominic Salamba, kwa sababu ya mapenzi yake na Yanga na kutumika. Ukienda Hans Rafaeli naye vile vile alikuwa mchambuzi mzuri wakati yuko Asafi, tangu ahamie Clown anatumika sasa hivi na yeye amepotea sasa hivi. Sasa hivi anazungumzia ushubwada. Kazungumza mengi sajili zilizopita zile za Yanga. Hivi mshawahi kumuuliza Masifa aliyokuwa anampa anamfananisha ule Kouma na Chama? Dombi alikuwa anamfananisha na Clatous Chota Chama. Wako wapi leo hao watu?
Wameondoka.
Ekuwa yuko wapi? Si alisema hawa wachezaji bora Yanga wamefanya sajili bora kuliko sajili yoyote. Kwa hiyo hebu wajaribu kukaa kwenye uhalisia wa mpira. Wewe ukiwa mchambuzi kaa kwenye uhalisia wa mpira. Si umeelewa? Kwa hiyo watoke huko waliko. Ukimwangalia yule nani chuma cha Mjerumani Ambokile, yani ndo anaonyesha dhahiri kabisa kwamba analipwa mshahara na Yanga. Yaani analipwa. Afadhali ya sisi tunaongea, sisi ni mashabiki. Na sometimes kwenye ukweli, mimi ukiniuliza swala la Okello, Pacome ni wachezaji wazuri.
Okello unamkubali?
Namkubali, ni mchezaji mzuri, katoka na statistics nzuri kwao. Ligi inakuja kumshinda hapa mpaka sasa hivi hajafunga goli hata moja. Si umeelewa?
Sawa sawa.
Kwa kutokana na ugumu wa ligi ya Tanzania sasa na mashindano aliyokuja ya klabu bingwa, hajapata goli wala assist hapa. Lakini sasa mtu kama nani yule nani Hans Rafaeli, ukimzungumzia na yule mzoaji nani chuma cha Mjerumani Ambokile, hata umwambie yule Libasse Gueye bora atakwambia Hana lolote yule. Yaani Ahoua ana goli mbili na Pacome, anakuambia Pacome ni bora kuliko Ahoua.
Au hajakutana na Yanga.
Umeelewa? Anakuambia paka akutane si na Yanga si na sasa huu mpira wa aina gani? Kwa hiyo wachambuzi wengi ndio wanaosababisha kwamba Yanga iendelee kupotea. Lakini wakizungumza uhalisia, injinia ni msikivu. Amekosa tu mtu wa kumfanya nini, wa kumkosoa. Yaani anakosolewa na watu wa Simba. Lakini watu wa Yanga hawawezi kumkosoa injinia, wala wachambuzi hawezi kumkosoa injinia kwa sababu wanatumika.